Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kujiunga nasi na imani kwamba uko vizuri. Kama unaumwa, pole sana. Naamini kwamba ukiangalia video hii mpaka mwisho utapata kitu cha kukusaidia. Maana leo tunaangalia maumivu ya mgongo, hasa sasa sehemu ya chini ya mgongo na namna ya kujitibu mwenyewe unapokuwa nyumbani. Maumivu ya mgongo ni jambo linalowafadhaisha si tu wagonjwa, hata madaktari. Maumivu ya mgongo yanachukua muda mrefu kupona na mara nyingi huwa yanajirudiarudia, hayaishagi sometime kwa wagonjwa wengi. Maumivu ya mgongo hasa sehemu ya chini mara nyingi husababishwa na kuumia kwa kano au tishu za mgongo, lakini pia wakati mwingine yanaweza kusababishwa na kuteguka kwa pingili za mgongo. Maumivu yanaweza kuwa makali au ya kadri, au unaweza kuhisi tu mgongo umekakamaa. Maumivu unaweza kuwa yanayasikia mgongoni na wakati mwingine kwenye matako au sehemu ya juu ya mapaja. Maumivu yanakwenda mpaka huko. Mara nyingi utakuta sababu ya maumivu haya haifahamiki. Maumivu yanaweza kuanza ghafla baada ya kuumia au kuvuta msuli, au yanaweza kuanza baada ya masaa mengi baadaye. Maumivu makali kwa kawaida yanadumu kwa masaa 48 mpaka 72. Baadaye inafuatiwa na maumivu ya kadri ambayo yanadumu kwa siku au wiki kadhaa. Maumivu ya mgongo yanayotokana na kupigwa mgongoni au kuanguka yanapaswa kuangaliwa haraka na daktari. Maumivu ya mgongo yanaweza kusambaa mpaka kwenye miguu chini ya magoti kama mishipa ya fahamu inayoitwa sciatica imebanwa. Ikibanwa unahisi maumivu yanakwenda mpaka chini ya magoti. Maumivu ya tatizo hili kwa kawaida hutibiwa vizuri tu ukiwa nyumbani. Ila unapaswa kumwona daktari mapema iwezekanavyo kama unaona haya maumivu yanaanzia mgongoni, yanasafiri mpaka kwenye magoti. Kama unashindwa kudhibiti mkojo au unashindwa kudhibiti kinyesi, inamaanisha kwamba unahisi maumivu haya yanatoka mgongoni mpaka kwenye magoti, alafu unashindwa au unajikojolea au unajinyea au miguu yako inakosa nguvu. Tofauti na hapo, haya maumivu unaweza ukayatibu mwenyewe nyumbani. Sasa mambo ya kufanya ukiwa nyumbani kama una maumivu ya mgongo, hasa sasa sehemu ya chini. Cha kwanza, maumivu ya mgongo ni hali inayojirudia rudia, lazima ujue hivyo. Kuumia kunasababisha misuli kukaza na kukaza kwa misuli kunasababisha maumivu zaidi. Ili kupona haraka unapaswa kuhakikisha hauumii tena, ili kuupa muda mgongo wako ufanye nini? Kupona. Kwa hiyo epuka kuumia tena mgongo, kuepuka kufanya shughuli ambazo zilikupelekea wewe au kukuweka kwenye hatari ya kuumia tena. Kama inawezekana, kwa masaa 24 ya mwanzo pumzika ukiwa umelala chali. Baada ya hapo, baada ya siku ya kwanza, fanya shughuli za kadri kadri mwili na maumivu yanavyokuruhusu. Hii ni bora zaidi kuliko kuendelea kulala kitandani. Ni vizuri pia kuepuka kufanya shughuli nzito kwa wiki 6 zinazofuata, kwa sababu zinaweza kusababisha tatizo likawa kubwa zaidi. Ila baada ya kupona, kufanya mazoezi ni muhimu ili kuimarisha misuli ya mgongo na kuzuia usiumie tena kwa urahisi. Nikukumbushe pia, kama una tatizo la maumivu ya mgongo, sasa sehemu ya chini, lala bila kutumia mto kwenye godoro. Lala kwenye godoro gumu au hata kwenye sakafu. Unaweza kujihisi vizuri zaidi kwa kuweka mto chini ya magoti unapolala badala ya kwenye kichwa. Kama maumivu ni makali, weka maji ya moto kwenye chupa kisha weka sehemu inayouma, au chopya kitambaa kwenye maji ya moto kisha weka kwenye sehemu inayouma ili kupunguza ule mkazo wa misuli. Unaweza pia kutumia dawa za maumivu kama acetaminophen, aspirin, ibuprofen, naproxen au ketofen ili kupunguza karaha. Kama mishipa ya fahamu haijaharibika, huwa hakuna sababu ya kwenda kwa daktari kwa sababu ya maumivu ya mgongo. Mara nyingi daktari pia hatakuwa na la kukusaidia. Utaishia tu kufanyia vipimo vingi na kupoteza muda mwingi bila sababu. Kuwa makini na kupunguza shughuli unazofanya au zinazoumiza mwili wako ni njia bora zaidi ya kupona. Kama maumivu ni makali sana, yamekuwepo kwa zaidi ya wiki moja, unaweza kwenda kuonana na daktari ili akusaidia. Daktari atakufanyia uchunguzi kutafuta sababu ya hiyo maumivu ya mgongo. Anaweza kuagiza pia upige picha za x-ray kama uliumia. Kama daktari akidhani mshipa wa fahamu umeumia, ataagiza ufanye vipimo maalum kama myelogram au CT scan au MRI. Vipimo hivi ni ghali kidogo. Kama hali ni mbaya, atakulaza hospitalini kwa matibabu zaidi. Ila kama sivyo, atakupatia dawa za kupunguza mkazo wa misuli na atakuruhusu kurudi nyumbani kufuata ushauri ambao nimekupatia hapo juu. Asante sana mpaka wakati mwingine. Ilikuwa ni WikiElimu, ni msemaji wa afya hapa.
Kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.